Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, tunayekwenda pamoja katika tafakari ya siku, ni kusalimu katika jina la Yesu. Na leo tunayo tafakari inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 11 na kuendelea hapo. Tafakari yetu ya leo inahusu maisha yetu sisi yanavyoonekana na kutambulika mbele za watu, alafu nini hutokea. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri. Maisha yetu ya wokovu yamebeba mguso wa kugusa pande mbili. Mguso wa kugusa upande wa ufalme wa Mungu na mguso wa kugusa upande wa ufalme wa Shetani. Katika kuishi kwetu, kila mtu aliyeokoka lazima maisha yake yawe na mguso pande hizo mbili. Na ndipo yatakapobeba mguso huo katika pande mbili, utajadiliwa. Katika upande wa ufalme wa Mungu watakujadili, na katika upande wa ufalme wa Shetani watakujadili. Sasa hayo ndiyo maisha tuliyo nayo. Kwa hiyo upande wa ufalme wa Mungu watakujadili na kuyasema maisha yako na kuona namna gani ya kukuinua, namna gani ya kukusogeza, namna gani ya ulinzi na kadhalika. Lakini katika upande wa ufalme wa Shetani wataweka mikakati namna gani ya kukuangamiza, namna gani ya kukuharibu, namna gani ya kukufuta. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inagusa maisha yetu, kutaka kutambua ya kwamba je, maisha yangu ya wokovu yanagusa pande mbili ama yanagusa ufalme mmoja tu, ama hayagusi mahali popote? Maana kuna wokovu ambaye mtu anaweza akaishi hata ufalme wa Mungu usitambue kama kuna mtu aliokoka, na hata ufalme wa Shetani usitambue kama kuna mtu hapa yupo ati anagusa ufalme wake wala. Sasa lazima leo tutafakari hilo ambalo Bwana ametupatia. Nao wale waliokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakapasha wakuu wa makuhani habari ya mambo yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri. Vikao lazima vikae kwa ajili yako mbinguni, na vikao lazima vikae kwa ajili yako katika ufalme wa Shetani. Kama vikao havikaliwi katika ufalme wa Shetani, basi hujagusa wokovu wako, haujabeba mguso. Inabidi tujitafakari tena. Kwa hiyo tafakari ya kwanza ni kama maisha yangu yanagusa. Tafakari ya pili, kama hayagusi falme hizo mbili, then tatizo liko wapi? Nini kifanyike? Ndipo niweze kusababisha mguso. Anasema wakawapa askari fedha nyingi, wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba. Sasa hizi ni habari za Yesu, zinatungiwa hila ili watu waweze kudanganywa ya kwamba huyu aliibiwa, wanafunzi wake walimuiba. Lakini kilichofanyika hapo ni nini? Fedha zilitolewa, ina maana watu walinunuliwa. Na maisha yako yakigusa ufalme wa Mungu, watu watatafutwa na Mungu pembe zote za ulimwengu wakuletee wewe. Mfalme Suleiman alipokuwa na hekima ya Mungu, mbingu ziligusa kina Malkia wa Sheba, wakatoka katika nchi zao na zawadi maradufu, wakaja kutafuta hekima ya Mungu ndani ya Suleiman. Wewe mtu anatoka wapi kuja kutafuta hekima ya Mungu ndani yako? Maisha yako ya wokovu yakigusa ufalme wa Shetani, watatafutwa watu wale wanaoaminika kwako ili wapewe namna ya kukuharibu. Kwa hiyo watakusingizia, watakuzushia, ambapo watakaposema watu watawaamini. Kwa hiyo utazushiwa na wale ambao unakula nao sahani moja, utazushiwa na wale ambao uliwaamini, utazushiwa na wale ambao ulikuwa unaishi nao, utazushiwa na wale ambao kwanza wewe ndio mwanzo mchungaji unawafundisha waumini wako, watakuzushia. Lakini tambua kwamba haikuanza kwako, ni maisha yako yamebeba.
Mguso katika ufalme wa shetani. Kwa hiyo ndio shetani anainua watu, anainua wale maskari, anasemezana nao maskari kusema tutawapa fedha nyingi, tunawapatia fedha hii nyingi, tunaweka hekima yangu ndani yako ili uweze kusema haya. Mtu atawaza, mtu ataona tofauti kile ambacho ni cha Mungu, mtu atasema ni cha shetani. Utaanza kuambiwa we ni Freemason, utaanza kuambiwa wewe unatumia madawa, utaanza kuambiwa wewe hiki na kile, lakini kumbe wewe ni shida ni moja tu, umeugusa ufalme wa shetani. Na utakapokuwa umeugusa na ufalme wa Mungu, mbingu zitaachilia kwa ajili yako. Watu watakushangaa, mbona huyu ana amani? Mbona huyu ana umri huu lakini anaonekana na umri huu? Mbona hazeeki? Kwa sababu ufalme utakuwa unahangaika kwa ajili yako, kukufanya wewe uweze kuonekana kwa stahili ile ambayo ulioko nayo. Maisha yako yatasimamishwa. Ezekiel maisha yake yalisimamishwa, kwa maana umri wake ulisimamishwa, miaka yake karudishwa nyuma, miaka 15 kivuli kilirudishwa nyuma. Na wewe itafanyika kwako pale mahali maisha yako yatagusa falme hizi mbili. Falme hizi mbili ni muhimu sana, falme wa Mungu na ufalme wa shetani. Tafakari hilo leo, na tutafakari hilo leo. Kama hakuna mahali ninagusa, basi na niamke niweze kutendea kazi wokovu wangu kwa hofu na kutetemeka, sawasawa na Wafilipi sura ya pili mstari wa 12, kwamba mkatendee kazi wokovu wenu kwa hofu kubwa na kutetemeka, kwa kutaka kwenu. Yani sasa leo katika tafakari hii ikupe kutaka. Mungu atubariki. Bwana Yesu tusaidie ili tuweze kuweka mguso katika falme zote mbili. Yale ambayo tulikuwa tunafanya kinyume, wacha leo yakageuke katika maisha yetu, na wewe ukatukuzwe katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikie. Shalom, shalom.